Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa leo, ikiwa ni Alhamis Januari 27 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Mzunguko wa 13 wa NBC Premier League umehitimishwa hapo jana kwa mchezo mmoja katika dimba la Kaitaba baina ya wenyeji Kagera Sugar waliowalaza klabu ya Simba kwa goli 1-0, goli la Hamisi Kiza Diego dakika 72, na kuweka pengo la alama 10 baina ya vinara Yanga wenye alama 35 dhidi ya Simba wenye alama 25, huku Kagera Sugar na Super Nkurukumbi wakisogea mpaka nafasi ya 9 wakiwa na alama 16, huku mchezo huo wa kiporo ulipaswa kufanyika Disemba 18 mwaka 2021, lakini uliweza kuahirishwa kutokana na baadhi ya wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kuwa wagonjwa. Hatua ya mzunguko ya 32 bora ya kombe la FA maarufu kama Azam Sports Federation Cup inatarajiwa kuanza leo kwa michezo baina ya Polisi Tanzania wakiwakaribisha klabu ya Ndanda, huku Dodoma Jiji wakicheza dhidi ya Sumbawanga United, huku Azam FC kesho wakiwakaribisha Transit Camp katika dimba la Chamazi, ilhali Jumamosi Yanga wakicheza na wabishi wa jiji la Mwanza Mbao katika dimba la CCM Kirumba, huku bingwa mtetezi Simba akicheza siku ya Jumapili dhidi ya Dar City. Hatua ya 16 bora ya makala ya 33 ya AFCON imehitimishwa kwa mabingwa mara saba michuano hiyo Masri na Equatorial Guinea kufuzu hatua ya robo fainali baada ya Masri kuondosha Ivory Coast kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 5-4, huku Mali wao wakiondoshwa na Equatorial Guinea kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 6-5, huku hatua ya robo fainali ikitarajiwa kuanza siku ya Jumamosi kwa Gambia kuwakaribisha wenyeji Indomitable Lions Cameroon, huku Burkina Faso akiwakaribisha Tunisia majira ya saa 4 kamili usiku. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu wa swali letu la jana lililouliza kocha mpya wa Azam FC Abdi Hamid Morin ni raia wa nchi gani? Jibu ni kwamba Abdi Morin ana uraia wa Marekani, lakini asili yake kutokea nchini Somalia. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo. Swali linauliza, kwenye mashindano ya AFCON 2021 kadi nyekundu zimetolewa ngapi mpaka sasa? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Hatua ya nusu fainali ya michuano ya wazi ya tenis ya Australia kwa mwaka 2022 inatarajiwa kuanza leo kwa upande wa wanawake, ambapo michezo ya leo bingwa Wimbledon kwa mwaka 2021 mwa Australia Ashleigh Barty atapambana na Marekani Madison Keys, hii ikiwa ni mara yao ya 4 kukutana, huku Barty akishinda mara mbili na kupoteza kwenye mchezo mmoja. Huku mchezo mwingine Marekani Danielle Collins atapambana na Mpoland Iga Natalia Swiatek katika hatua ya nusu fainali ya pili mapema leo. Rais wa chama cha soka nchini Italia FIGC Gabriele Gravina amesema atapeleka maombi rasmi ya kuomba kuandaa michuano ya Ulaya kati ya mwaka 2028 au 2032, huku pia taifa hilo la Italia likijipanga kuomba kuandaa kombe dunia kwa mwaka 2030, huku akisema watawasilisha maombi yao rasmi kabla mwezi Machi ambapo kikao cha kamati ya utendaji cha UEFA kitafanyika. Mabingwa hao wa Euro kwa mwaka 2020, bado maeneo mengi ya viwanja vingi nchini Italia havijafanyiwa matengenezo tangu zilipofanyika michuano ya kombe dunia mwaka 1990, huku vyama vya soka nchini England, Northern Ireland, Scotland, Wales na Ireland vikiungana kutaka kuandaa kwa pamoja fainali za mwaka 2028 za Euro. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kinachoendelea katika ligi kuu ya mpira kikapu nchini Marekani, NBA.
Na familia ya mpira wa kikapu hususan NBA Marekani wamekuwa wakimwenzi baadhi ya timu kabla ya game, wengi sana wakituma jumbe kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kumwish jamaa rest in peace baada ya kuwa mchezaji bora kabisa wa mpira wa kikapu kwa muda mrefu, wenyewe wakimuita gwiji Mamba Kobe Bryant, rest in peace. Lakini ukiachana na story hiyo, story kubwa imekuwa kwa nyota wa Brooklyn Nets Kevin Durant ambaye yeye imeelezwa tokea wiki iliyopita atakuwa nje kwa majuma 6 kwa sababu ya maumivu ya goti. Stori mbaya kwake ni kwamba yupo hatarini kukosa michezo ya NBA All Stars ambayo itafanyika February 20. Durant ni forward mzuri ambaye ana score points kibao kwa Brooklyn Nets, hivyo kukosekana kwake itakuwa ni miaka miwili mfululizo kwenye NBA All Stars.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la van_msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Na pia tufate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.